Mechi ambayo inayofuata, mechi ya tarehe 19.
Mkutano hauhusiani na mechi. Game plan ya mechi tofauti kabisa na mkutano. Game plan ya mechi hiyo inamalizwa na makocha pande zote mbili, mbinu ndio zinaenda kuamua. Na awamu hii hatujamuona Manzoki hapa kwenye mkutano. Manzoki, kwa maana watu wamekuja sasa, wameelewa kwamba mchezaji fulani akiletwa sehemu fulani hawezi kaenda kuinua morali ya kufanya vizuri kwenye msimu, kwa sababu alimleta Manzoki wakala 5, wakala 2, kwa maana wakala 7, sio? Lakini awamu hii wameleta wachezaji kweli kweli. Mimi nilitegemea labda Mpanzu angekuja kusalimia watu, Elie Mpanzu kibisa wala, kwa sababu ndio mchezaji top kweli kweli, msajili bora sana kwa Simba msimu huu, lakini hawajamleta hapa. Kwa nini? Wako serious sasa. Watu wamerudi kazini, watu wamerejesha mapanga, watu wamepeleka mpira kati, kwa sababu Mo before yeye hakuwa mwenyekiti, alikuwa tu rais wa heshima, lakini timu ikawa kama inamwelemea try again, ikabidi leo arudi. Sasa amerudi, unaona sajili aliyofanya. Leo tumesikia kwamba kuna bilioni 7 ameshazitoa kwa ajili ya usajili, kitu ambacho huko nyuma alikuwa anatoa bilioni 3, bilioni 2. Awamu hii ameingia miguu yote, kwa maana kwamba akiambiwa anamtaka Elie Mpanzu, ameenda kufanya majaribio KRC Genk ya Ubelgiji, anaingia mfukoni, afinye hela pesa mfukoni. Zamani wallet yake ndio hii hapa bwana Mo. Zamani hiyo alikuwa anaingia hivi, analamba mkono, alafu anaangalia, anatoa. Yaani alikuwa anafinyia hela kwenye wallet, kwa maana kwamba kiwango alichokuwa anakitoa ni kidogo. Awamu hii mzigo unatoka. Kwanza anawaamini watu wake, ndio maana amemrejesha Crescentius Magori kwenye kamati ya usajili.
Wamerudi tena.
Amerudisha watu wake wote, amemrudisha pale, unamuona Try Again bado ndo mjumbe, wale ndo mamafia katika masuala mazima ya kusajili. Na habari zilizopo, hata Elie Mpanzu ushawishi mkubwa ulikuwa ni wa Try Again, lakini Mo yeye alikuwa anaidhinisha kutoa pesa. Kwa hiyo anaye watu wake ambao anawasimamia. Kwa hiyo unapozungumza hivi kwa sasa ni kwamba Simba amefanya usajili mkubwa msimu huu, hawajakosea kwenye usajili tofauti na misimu yote. Unatoa wachezaji wawili Chama na Miquissone, unaleta rundo wachezaji 8. Awamu hii wameleta wachezaji wenye quality. Kwenye dabi Yanga wasije wakafikiria kwamba hii ni mechi ambayo inaweza ikawa mchekea na wakaingiza timu wakiwa na matokeo yao mfukoni, wakafikiria game plan ya mechi dhidi ya Coastal Union Mangush ndio ikawa game plan ambayo itaenda kukutana nao tarehe 19. Brother, itakuwa ni mechi ngumu na nzito, na dabi inaweza ikawa tamu kuliko dabi zote ambazo tumewahi kushuhudia. Kwa nini? Simba wamejitafuta, unajua, wana kikosi cha wachezaji ambao wanapambana kweli kweli, wanamwaga jasho, lakini pia wana wachezaji ambao wao wenyewe wanataka kutengeneza mark, kwa maana majina yao, kuweka legacy ndani ya Simba, kutoka katika nafasi ya tatu kwenda kwenye nafasi ya kwanza ya ligi kuu, lakini pia kwenda kwenye michuano mikubwa kama hii kombe la shirikisho, kufika hata fainali. Wanaweza wako kwenye pot namba 1 ambako kule wakina kina Zamalek wanaenda kukutana kule labda na kina wale kina Mimosas na kina Almasi, lakini ukiangalia unawaona Simba msimu huu ana kikosi kizuri. Kwa hiyo Yanga ajishikilie tena ile mechi aende akiwa ameshiba kweli kweli, kwa sababu anakutana na vijana ambao wana damu changa, vijana ambao wao wenyewe wamechachuka. Kama walicheza ile dabi, nakumbuka ngao waliwapa Yanga game tough namna ile. Sijawahi kuona wachezaji wa Yanga kama Yao Kouassi anakaa chini anaomba maji dakika za jioni, yani amechoka kweli kweli, yani ametota. Unaelewa? Ni kama wale wachezaji wa Marumo Gallants. Kwa nini? Kwa sababu watoto walikuwa wanautaka. Sasa leo timu imeshajitafuta, imejipata. Unafikiri itakuwa ni dabi ya namna gani? Kwa hiyo itakuwa ni dabi nzuri kutokana na game plan za makocha pande zote mbili. Yanga wasitegemee mteremko, naamini ya kwamba ni dabi ambayo watashangaa. Yaani watu wanaweza wakashangaa ile dabi. Unaweza ukashangaa tembo akashushwa kutoka juu ya mti. Tembo akae juu lakini anaweza akashushwa kutoka juu ya mti. Kwa hiyo ni dabi nzuri ambayo mimi naitaraji sana kwa hamu zote kuitazama.
Okay, shukrani.
Asante sana.